Nimekamatwa ugoni na mke wangu. Wakaenda kumwambia mama yangu kwamba kule watoto wako wamepigana, wamechanachana nguo nyumbani, wamechanachana pesa kule nyumbani, yani vitu viko vuluvululu. Kwa kuanzia sasa hivi mchungaji, mimi sasa mchungaji Zabloni hautafanya huduma tena kwenye kanisa lile pale, kanisa hili litashikiliwa na katibu. Nikatuma message, habari salama, kwema kwema. Nikamuuliza we nani? Akasema mimi yule mdada mweupe. Dada mweupe wa wapi? Wa Chinangali. Chinangali na iko hapa hapa Nala. Akasema sasa huko Chinangali kuna dada weupe wengi. Sasa mimi nitajua ni yupi? Akasema yule mdada ambaye tunakutanaga pale kwa mjeshi. Mamangu alipofika pale alianguka pale, akakosa nguvu, kwa hiyo ni pressure ikamshika. Kuna mdada akamfata mke wangu nyumbani kabisa. Akasema hivi, unafahamu kwamba mume wako anatoka kimapenzi na mdada fulani? Mamangu akaja asubuhi anakimbia kuja kuona hilo tukio ambalo ameambiwa. Yule dada alilia sana, maana alikuwa jambo geni kwake, naye hakumwambia, ni yule mtoto akawa ametengeneza.
Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview na leo hii tupo Nala. Tumekutana na mchungaji Zablon Kusenga. Yeye atatupitisha katika yale ambayo aliyapitia kwenye huduma yake ya uchungaji. Mchungaji, una mambo mengi, lakini ilikuwaje mpaka akawa mchungaji? Anatupitisha katika stori yake iliyobeba machungu na mazito mengi. Stori hii inafundisha sana katika jamii ambazo tunaishi, tumezungukwa na watu wa kila aina. Nipo na mchungaji Zablon Kusenga. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Mchungaji, leo tumekutembelea, tupitishe katika historia ya maisha yako mpaka kufikia uchungaji.
Asante sana. Asante, nashukuru sana mtangazaji. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Zablon Kusenga wa kanisa la Anglikana Tanzania. Niko hapa Nala. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka leo hii niko hapa, naitwa mchungaji. Lakini katika kupata uchungaji nimepitia changamoto nyingi sana za kimaisha ya kawaida mpaka kufikia huduma hii nilionayo sasa. Mimi huduma ya utumishi nimeanza mwaka 2000. Mwaka 2000. Wakati huo nilikuwa bado mdogo sana. Na ilikuwa changamoto kubwa sana kwa kijana kuanza huduma hii, na mpaka watu wengi walikuwa wakinikatisha tamaa sana kwamba wewe bado kijana, bado mtoto mdogo, hii huduma huiwezi, maana hizi huduma ni za wazee. Lakini mimi nisema nitaweza na nitafanya. Lakini kwenye mpaka kufikia hapa nimepitia changamoto nyingi sana. Mimi kwanza tu wakati na kwenda kusoma chuo cha Biblia, ilitokea kanisa letu lilipanga vijana wawili kwenda kusoma, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja ambaye ni mimi. Wazee wa kanisa wakakaa wakakubaliana kwamba mimi niende kusoma. Kipindi hicho tunasomea ukatekisti bado, kabla sijafika kwenye uchungaji. Lakini baadhi ya wazee walikaa pembeni, tofauti na kikao kilichokaliwa. Wakasemezana wao kwamba huyu kijana hatuwezi kwenda kumsomesha, kwa sababu walinitengenezea mazingira kwamba mimi na tabia mbaya, maadili yangu hayaruhusu kwenda uchungaji ama kwenda ukatekista. Kwa hiyo jina langu likakatwa juu juu kwa juu. Nashangaa muda umefika wa kuitwa kwenda chuo, jina langu mimi likawa halipo. Basi na mimi kiubinadamu nikakata tamaa, nikasema kwani mimi nasoma ili iweje? Kwa hiyo nikaamua kuacha. Kwa hiyo akachaguliwa mtu mwingine na huyo mdada mwingine ambaye alikuwa amechaguliwa pamoja na mimi waende chuo. Lakini ilipofika siku ya kwenda chuo, huyo mvulana aliyechaguliwa badala yangu hakwenda, huyo mdada akaenda. Sasa mimi nikakata tamaa tu, wenzangu wakasoma kama wiki nzima hivi wanaenda chuo. Sasa mimi siku moja nikawa tu na matembezi yangu, tena siku hiyo nakumbuka nilikuwa naenda kuchota maji kisimani kwa baiskeli. Ile nimefika njiani, kabla hata sijafika kisimani, Roho wa Mungu akaniambia tu, hebu rudi uende chuo. Kwa hiyo hata nyumbani sikuwataarifu, nikarudi kuweka baiskeli, nikaondoka zangu nikaenda chuo. Lakini namshukuru Mungu nilivyoenda, wenzangu walikuwa wameshasoma wiki nzima. Lakini mitihani yote tulikuwa tukifanya, mimi nilikuwa nikiongoza mitihani yote mpaka tulimaliza chuo. Wakati huo nikiwa bado mdogo sana. Mwaka huo huo, maana tulisoma kozi ya miezi mitatu tu. Tulivyomaliza basi nikawa katekista, lakini ambaye sina kanisa.
Basi nilipokuwa ni katekista pale, mchungaji wa Lugala akanichukua nikafanya kazi kule Lugala. Kule Lugala nilifanya, ile kanisa lilikuwa ni kanisa ambalo lilijengwa na tajiri mmoja, tajiri ng'ombe hivi mmoja.
Lugala iko Dodoma au wapi?
Iko Dodoma hapa hapa, ni karibu na hapa Nala, vinapakana tu, ni parish ya Lugala. Sasa pale ile kanisa lilijengwa na tajiri mmoja. Kwa hiyo nikawa nasalisha kama familia. Lakini nilikuwa napata changamoto kubwa sana kule kwa sababu yule tajiri yeye alikuwa hajabatizwa. Kwa hiyo akawa akiamua leo nendeni kanisani, familia wanakuja. Leo hamna kwenda kanisani, tunaenda shambani, wanaenda shambani. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kuwaongoza. Lakini namshukuru Mungu nilipoenda kule walinielewa na yule mzee nilikaa naye. Kwa hiyo akawa mmojawapo wa uinjilisti kuambia watoto zake siku za Jumapili wasiende kufanya kazi, waje kanisani. Kwa hiyo nikafanya pale kwa muda fulani, lakini ile kanisa baadaye mchungaji wangu wa kanisa la hapa la parish hii ya Nala akanichukua ili nije nifanye kazi kwenye parish hii. Nilipoondoka kwenye ile kanisa, lile kanisa likafa na likafungwa mpaka leo, lile kanisa la Lugala likafungwa, kwa hiyo mpaka leo likawa limeshafungwa. Kaendelea mwaka 2010 nikaenda chuo cha uchungaji. Kaenda kule kuchukua kozi, nikarudi vizuri, nikawa nimeshamaliza chuo uchungaji. Lakini mimi nikawa nimechagua kuwa mchungaji part time, yani ambaye sina kituo kwa ajili ya kazi zangu za binafsi. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi za uchungaji kwa kujitolea. Lakini mchungaji aliyekuwepo hapa, huduma yangu ikawa nzuri. Kwa hiyo parish nzima wakawa wananielewa vizuri. Kwa hiyo nikawa kama mimi ndio mchungaji wa parish. Sasa hilo hapo lilikuwa linawapa shida wenzangu. Kwa sasa hapo ndipo changamoto zilipoanzia. Baada ya mimi kuonekana na nafanya kazi vizuri kuzidi wenzangu, kwa hiyo changamoto zilianzia hapo. Nikaanza kutengenezewa mikasa. Nakumbuka mkasa wa kwanza niliotengenezewa, ule mkasa ulimpa paka mamangu pressure. Yaani nitengenezewa mkasa kwamba mimi nimekamatwa ugoni na mke wangu. Wakaenda kumwambia mama yangu kwamba kule watoto wako wamepigana, wamechanachana nguo nyumbani, wamechanachana pesa kule nyumbani, yani vitu viko vuluvululu. Mamangu alipata pressure.
Na aliyetoa taarifa ni nani?
Aliyetoa ni watu ambao yani hajulikani. Yani ni kwamba watu wanasema, yani mtu aliyetoa taarifa hafahamiki.
Alipata mama moja kwa moja.
Alimfuata mama moja kwa moja, watoto zako wako hivi wako hivi. Mamangu akaja asubuhi anakimbia kuja kuona hilo tukio ambalo ameambiwa. Kuja nyumbani akakuta sisi tumekaa tunakunywa chai, hatuna hata lolote, hatujui chochote. Mamangu alipofika pale alianguka pale akakosa nguvu, kwa hiyo ni pressure ikamshika. Baadaye alipotulia ndo akaanza kuelezea mkasa aliyokuwa amepewa, wakati hakuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea hivyo. Huo ni mkasa wa kwanza ukaanza kuanza kutengenezwa, ili mradi tu kuniharibia sifa ionekane kwamba huyu mchungaji mnayemuona mnamsifia ni kumbe yuko hivi. Mimi sikujali kwa sababu ni kazi ya Mungu, sikuona shida. Nikaendelea tu. Na uzuri walisema kwamba mke wangu ndo amenikamata, lakini mke wangu akawa na yeye tuko vizuri, kwa hiyo sikuona shida kwa sababu familia yangu iko vizuri. Lakini hiyo hapo wakaona hiyo haitoshi. Sasa wakatengeneza story nyingine ya kwamba nimekamatwa ugoni na mwanaume kwa mwanamke mwingine.
Baada ya muda gani kupita ile tukio la kwanza?
Hata mwaka haukuisha, alikuwa muda mfupi tu, miezi mitatu au miwili hivi. Nikatengenezewa tena hilo tukio. Tena hilo tukio sasa likatengenezewa story, likahusishwa mpaka mchungaji mwingine wa kanisa la AGT anaitwa Mchungaji Majaliwa, kwamba amekamatwa ugoni, ameondoka hana nguo, shati amefunga vifungo vimetofautiana, amepita kwa Mchungaji Majaliwa, amempa 40,000, ameenda kumlipa yule mwenye mke, halafu kesi ikaishia hapo. Hiyo story iliniumiza kidogo, lakini kwa sababu ilikuwa haina ukweli akaona haina shida. Siku moja nikamuita Mchungaji Majaliwa nikamsimulia ile habari. Alisikitika sana huyo Mchungaji Majaliwa. Hasa akiulizwa mtu nani aliyemuona kwamba amekamatwa, hakuna mtu anayejulikana, ila ni story tu zinatengenezwa. Mpaka hata huyu mwanamke mwenyewe ambaye aliambiwa kwamba nimekamatwa naye, aliposikia hiyo habari alisikitika sana. Mmewe mwenyewe aliposikia hiyo habari alisikitika sana, kwa sababu hamna kitu ambacho kipo hivyo.
Na wote walikuwa waumini wa kanisa lako?
Hapana, hao wengine walikuwa sio wahubiri wa kanisa langu, walikuwa ni Waislamu. Hao, huyo mdada alikuwa ni Muislamu na huyo mume wake alikuwa ni Muislamu. Ila Tulikuwa ni watu ambao tunafahamiana tu vizuri. Kwa hiyo aliposikia hizo habari, wote waliposikia walisikitika na wakaja kunipa pole kwa sababu hamna kitu kama hicho kipo. Basi maisha mengine yakaendelea. Basi mimi nikaenda hivyo, lakini nikaona ni nini hii? Ni mimi tu kila siku, lakini nikaona haina shida. Siku moja tena tukio jingine likatengenezwa. Na haya matukio yote tukumbuke yanatengenezwa na watumishi wenzangu. Yaani wanawaandaa watu watengeneze matukio haya ili sifa yangu iweze kuharibikiwa. Kwa sababu tu watu wanaona fulani aisee, fulani hapa ukiwasomesha, yani watumishi walioko hapa Nala, fulani ndo anaye perform. Kwa hiyo kama wanatengeneza mazingira yani nionekane mimi kama ni mtu ambaye sio ambavyo wananisifia watu. Basi hilo likawa limeshapita. Tukio jingine likaja, kuna mdada hivi akamfata mke wangu nyumbani kabisa. Akasema hivi, unafahamu kwamba mume wako anatoka kimapenzi na mdada fulani? Mke wangu alimjibu shit tu, akasema kwamba mimi najua mume wangu hawezi kutembea na mtu kama yule, maana zile sio type zake. Lakini akawa kishamjibu hivyo tu mradi aondoke, lakini moyoni mwake akawa kakaliweka. Niliporudi nyumbani akaniuliza lile jambo. Sasa niwaite wale watu, kwa sababu yule mtu alikuja kabisa live anaonekana ni fulani na akamtaja fulani. Nikawaita wote nyumbani, wawili wote. Huyo aliyesema na huyo aliyetajwa. Nikawaita kule, wakaja nyumbani. Walipokuja nyumbani, mimi nikajifanya kama nimuulize nikamwambia sasa yule mdada aliyeambiwa kwamba yeye ndo, kwa sababu yule mdada alipokuja kumwambia mke wangu alisema kwamba huyo mdada ndo amemwambia yeye kwamba mimi natoka kimapenzi na mtu fulani. Sasa alipokuja pale mimi nikamuuliza yule dada, bwana, mimi nimekuita hapa ili nije nikutambulishe kwa mke wangu kwa jinsi wewe ulivyokuwa unajisema kwamba mimi unatoka na mimi na mke wangu ameniruhusu sasa mimi na wewe tuendelee kimapenzi. Akashangaa na yeye. Hizi habari umezipata wapi? Nikamwambia, wewe si ndo ulikuwa unawaambia watu kwamba unatoka na mimi. Akashangaa, nani alisema? Alisema huyu hapa fulani. Yule dada akakataa sana na alilia sana, maana alikuwa jambo geni kwake, naye hakumwambia, ni yule mtoto akawa ametengeneza. Baadaye waliporudi walipigana sana kwa wafu, ni familia moja, walipigana sana, wakapelekana mpaka kwenye serikali za mitaa, likawa limeisha hivyo. Hilo likawa limepita nalo pia. Mimi nikaendelea kuishi hivyo hivyo. Lakini sasa kuna matukio mengine yaliyotokea. Na siku tulikuwa tuna utulivu chuo cha Biblia Msalato. Nikapigiwa simu na namba tu ambayo sifahamu. Mtu alivyonipigia simu, halo halo, habari. Kwanza nitumia message habari, nikasema salama. Wewe nani? Akasema mimi fulani, akataja jina, nimesahau jina la huyo mdada, akataja jina la mwanamke. Akasema hey, unasemaje? Akasema, akanitumia message akasema haujanimisi? Akasema nikumisi sasa kwa lipi? Akasema okay sawa. Basi hebu niambie neno lolote lile ambalo litakuwa zuri. Mimi nikamjibu in short kwamba mimi sioni neno zuri nitakalo kwambia zaidi ya kukwambia kwamba unajua Mungu anakupenda. Nikamjibu hivyo. Akaona hiyo haitoshi. Akapiga simu akampa mwanamke. Akaanza kuniambia mimi bwana fulani, sasa vipi tukutane nini na nini. Kwanza nikashangaa kwa sababu yule mtu sina mazoea naye. Halafu leo ananiambia maneno kama haya. Mimi sikumjibu chochote kile, nikaamua kukata simu. Yule bwana mwenye aliyenitafuta sasa, kumbe ndo mwenye mke wa huyo mdada. Akaenda kwa mke wangu moja kwa moja. Akaenda, oh, mume wako alimpigia simu mke wangu na akamtumia message. Message zenyewe ni mbaya mbaya mbaya, chafu hizo message. Akasema hizo message ziko wapi? Hakumuonyesha hizo message mke wangu. Okay. Mimi nikasema sawa, hiyo haina shida. Mke wangu akanipigia simu akasema hilo jambo ngoja nikisharudi tutalizungumza. Tulikuwa tuna semina ya kama wiki. Tulipomaliza nikarudi. Niliporudi nikasema naomba hao watu tuwaite. Tukamuita huyo mke wake na huyo bwana, tukamuita na huyo bwana mwenyewe na ndugu zangu wengine na ndugu zao wengine wa hao. Walipokuja pale akasema, hey, hebu sema ulikuja hapa kuniambia kwamba mume wangu alimtumia message mke wako mbaya, hizo message hebu zilete. Alivyoonyesha hizo message zile zile ambazo mimi nituma, yeye mwenyewe ndo alianza kunitafuta habari, akasema salama. Message ziliposomwa pale mbele za watu, yule bwana akaonekana Yaani hana nanili. Watu wote wakamvaa pale, wakamsema vibaya, akaomba msamaha, maisha mengine yakaendelea.
Na walipokuwa naomba msamaha, walikuwa na kile wanalichona nani kutengeneza matukio
Hawataji mtu na wala hawasemi.
hataji.
Yaani
Na ukuwahi kuhisi labda kuna mtu ambaye alikuwa anakufanyia vile?
nilikuwa nikihisi yeye watumishi wenzangu, ila kumtaja siwezi.
Ndio.
Lakini nikawa nahisi hivyo.
Sawa sawa.
Basi kwa sababu nikawa nishajua target zao ni nini, kwa hiyo nikawa siumii wakati mwingine, kwa hiyo nikawa nishazoea tu matukio. Hiyo yote wanatengeneza ili mimi nisionekane kwamba mzuri kama ambavyo watu wanasema. Basi hilo likawa limepita. Lilipokuwa limepita hilo, tena likaja jingine. Tena kuna siku ikapita muda fulani, muda kama miezi kadhaa hivi, tena nikapigiwa simu na tena hivyo hivyo nikatuma message. Habari salama, kwema kwema. Nikamuuliza wewe nani? Akasema mimi yule mdada mweupe. Mdada mweupe wa wapi? Wa Chinangali. Chinangali na yuko hapa hapa Nala. Akasema sasa huko Chinangali kuna dada weupe wengi. Sasa mimi nitajua ni yupi? Akasema yule mdada ambaye tunakutanaga pale kwa mjeshi. Sasa hapo ndo nikashtuka. Sasa mimi sijawahi kukutana na mdada kwa mjeshi mwana mweupe huyo. Akasema mimi sikufahamu. Akapiga simu. Nilipopokea akakata. Nikapiga na mimi simu akakata. Baadaye akapiga simu. Nilipokea anakata. Kama mara tatu mara nne hivi anapiga na napokea anakata, napokea anakata. Baadaye sasa ndo akaongea. Nilipopokea tu hivi akaanza kutukana. Ni matusi ambayo siwezi kuyataja, anatukana tu. Anatukana tu.
Kwa nini anatukana labda wakati
Nilikuwa sijajua hapo chanzo. Kwa sasa hapa nikawa mimi nasikilizia tu. Anatukana, anatukana, tukana, anatukana. Mke wangu naye akaja hapo. Alipokuja hapo akanikuta niko katika mood ambayo sio nzuri. Mimi ikabidi nikate simu kwanza. Akasema vipi mbona kama huko sawa? Akasema hapana, kuna mtu hapa ananipigia simu ananitukana, sasa sijui sababu ni nini. Tena bado tunaongea akapiga, akasema na wewe pokea simu hii. Umuulize na shida gani. Alipopokea mke wangu simu akasema mpe huyo, akatukana tusi. Alipotukana tusi, mke wangu akasema kwani ana shida gani? Kuna shida gani? Niambie. Akaanza kumtukana na yeye. Wote nyinyi ndo wale wale. Nyinyi hivi na hivi, yani mnajifanya ni watumishi, kumbe mnalala na watu ovyo na nini. Sasa wakati huo anamwambia mke wangu sasa. Akasema hebu kata simu hiyo, akakata ile simu. Nikamwangalia kwenye Tigo Pesa, ile simu ilikuwa namba ilikuwa ya Tigo. Nilipomwangalia kwenye Tigo Pesa nikamfahamu mtu. Huyu si fulani huyu. Sasa mbona sina mazoea naye kabisa. Wala utanidae sina. Ila naye kweli ana mke mweupe huyo kijana. Sasa nikaanza kuhisi. Kwa hiyo alihisi, nikasema hivi jambo hili ngoja. Nikampigia shemeji yake. Maana tunafahamiana nao vizuri. Nikampigia shemeji yake, nikamuelezea jambo lote alilofanya yeye. Akasema hebu ngoja nimuulize. Akampigia simu akamuuliza, bwana umefanya nini kwa fulani? Akasema mimi sijafanya kitu. Asubuhi yake saa 12 yule kijana akaja nyumbani pale. Anapiga magoti, anaomba msamaha, bwana nisamee, mimi nilikuwa nimeelewa. Akasema umeelewa kwenye simu yangu nipigie? Na unasema kabisa kwamba mnajifanya ni watumishi, huko ni kuelewa gani? Na namba yangu mimi sijawahi kukupa, ni namba ulipata wapi? Akasema namba ulinipaga, nikamwambia mimi namba sijawahi kukupa. Mchana nikaita wazazi wake, wakaja pale. Na yule dogo akaja pale, akaomba msamaha mbele ya wazazi wake. Nikamwambia umetumwa na nani hii kazi? Au umetumwa na nani uje uniambie maneno haya? Akasema mimi sijatumwa na mtu. Babake akamuuliza, unahisi kwamba anatembea na mke wako? Akasema hapana. Ehe, kwa nini ulianza kumtumia message kwamba mdada mweupe? Kimya, haongei chochote kile. Kwa hiyo pale walivyombana, umetumwa na nani? Akawataja watu ambao ni watumishi wenzangu. Siwezi kuwataja. Kikweli niliumia sana. Akasema basi hii ni huduma. Na wala mimi sikuwaonyesha kinyongo chochote hao watumishi wenzangu. Na wala sikuambia chochote kile. Ikabidi tu mimi ninyamaze. Niliponyamaza basi maisha mengine yakaendelea. Wakati tayari nilishakuwa mchungaji sasa. Sasa ilipofika muda kwa hapa kwenye dinari yetu kuna parish 10. Sasa parish mojawapo ya Mbalawala Chinzachi, Mbalawala Chinzachi, mchungaji akafariki kwa mazingira ambayo Hayakuwa rafiki. Alipofariki kwenye yale mazingira ambayo hayakuwa rafiki, basi wachungaji walipokuwa wanapangwa wanaogopa kwenda, maana walihisi labda yule mchungaji amelogwa aliyekufa pale. Kwa hiyo ile pale ikapata jina baya sana kwamba wameloga mchungaji. Kwa hiyo wachungaji wengine wakawa wanaogopa kwenda. Sasa mimi kwa sababu ni mchungaji wa kujitolea, wakaniomba dinari, kaniomba niende nikaisimamia ile parish. Na mimi sikukataa kwa sababu ndo kazi ambayo Mungu ameniitia, nikaenda. Nilipoenda ile parish, kumbe walichokuwa wanahisi sio. Na ile parish kabla ya hapo ilikuwa imeshasambaratika. Yaani watu hawaonekani, waumini hamna. Mimi nikaenda kufanya ile kazi. Nifanya kama mwaka mmoja hivi. Sasa nakumbuka changamoto zilianzia hapa. Ilikuwa kwa kipaimara. Akaja askofu. Kipaimara tulifanyia parish ya Lugala. Kwa hiyo tulivyoenda pale, taarifa ambazo zilitoka za parish yangu hiyo ambayo nilikuwa nimepewa zilikuwa ni taarifa nzuri sana. Na zile taarifa zilipokuwa nzuri, askofu akanisifia kwa zile taarifa, na askofu akaniambia umetumia mbinu gani kuitengeneza parish wakati ilikuwa imeshakufa? Akasema ni mbinu tu ambazo Roho Mtakatifu aliniongoza. Akasema basi okay, nitakuja kukutembelea. Sasa kiongozi wangu wa dinari, siwezi kumtaja kwa majina, alisikia ile habari ambayo tunaongea na askofu. Siwezi kujua aliumia ama alijisikiaje, lakini taarifa zilivyopelekwa kule ofisini ni tofauti. Baada lakini ya muda kupita pita na baada ya askofu kuniahidi hivyo kwamba atakuja, taarifa zilizopelekwa za chini chini sasa kwamba mchungaji ambaye ni mimi sasa, ile parishi ameitelekeza. Kwa hiyo waumini kule wanahangaika, yeye mchungaji ametelekeza parishi. Lakini pia mchungaji huyu anataka kuuza eneo la kanisa, ambaye ni mimi sasa. Kuna mchungaji mmoja alinipigia simu, bwana, nasikia umetelekeza parishi ya Simbachinzachi. Nikasema hayo ni masiala. Nikaona kama amenitania tu, lakini kumbe issue ilikuwa kweli iko ofisini. Sasa mimi sijui chochote. Sasa baadaye walivyokaa vikao vya kupanga wachungaji, ile parish haikupangwa mtu, ina maana kwa sababu mimi silikuwepo kule. Lakini baada ya kutoka sasa kwenye kile kikao, sasa huyo kiongozi wangu alipokuwa amepeleka ile taarifa, bishop yeye hajui lakini hiyo issue. Kwa hiyo ikabidi watengeneze mazingira hayo kwamba mimi ile parish nataka kuiuza, nataka kuuza eneo, lakini pia nimeitelekeza ile parish, na maana waumini wale kule hawana mchungaji, ambaye issue mimi sijui. Kwa hiyo wakatengeneza viongozi bila askofu kujua, wakaandika barua kwa mchungaji wa parish jirani. Wakati huyo mchungaji wa parish jirani alikuwa ameshapata barua yake ya yeye kuhama na alishafanywa ibada ya kumuaga na kila kitu, lakini akapelekewa barua ambayo inamhusu kwenye parish yangu huko, kwamba mchungaji fulani, unapokea barua hii kwamba mchungaji fulani atakuja kuripoti parish hiyo. Sasa akaitwa katibu wa parish. Alipoitwa pale akaenda kuambiwa na huyo kiongozi kwamba hii barua usimuonyeshe mchungaji wako ambaye ni mimi sasa. Sasa nao wakaona hasa kwa nini mchungaji asionyeshwe, na hii barua imeandikwa kwa mchungaji mwingine. Tukaitana, wakaniita mimi, wazee wa kanisa, kumbe wao wakaambizana, wakakusanyana, wakaniita. Ndio kaja kunionyesha ile barua. Kuja kusoma ile barua inasoma kwamba tarehe fulani atakuja mchungaji fulani kwenye parishi hii. Lakini ile barua sijaandikiwa mimi, ameandikiwa mchungaji mwingine. Na hicho ndio kiliwapa shida. Mimi nikamwambia hapana, hii barua ipokeeni na huyo mchungaji atakapokuja mpokeeni. Wakasema sisi hatuwezi kuipokea. Ilikuwa Jumamosi na nakumbuka hicho kikao tulipokaa. Jumapili mimi nikaenda kufanya huduma kama kawaida. Jumatatu wazee wa kanisa kama wanne wa parishi ile wakaenda ofisini. Kwa yani ofisini kabisa kule. Kwa hivyo kule ofisini wakaenda kusema sisi hatutaki mchungaji yule aondoke kule. Kama mnaenda mchungaji mwingine sisi hatupokei, sisi tunamtaka huyu abaki, maana huyu ametoa mbali na anatufikisha mbali. Mimi wakati huo sijui kama wao wameenda. Ila baadaye nikapigiwa simu kwamba waumini wamekuja huku, wamekuja kusema 1 2 3 1 2 3. Nikasema kikweli mimi sijui kama wamekuja ama hawajaja, mimi sijui. Na nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tuna uinjilisti wa wa kishindo, tunaondoka pale shi kwenda pale shi. Tukaenda kwenye uinjilisti, tukarudi. Tulirudi siku ya Jumapili. Tukawa tumesharudi kwenye uinjilisti. Na mkutano wangu wa UWAKI ilikuwa ni unaanza Alhamisi. Lakini Jumapili hiyo hiyo jioni katibu wangu akapigiwa simu tena na huyo kiongozi wetu wa dinari kwamba naomba uje. Akaenda nyumbani kwake. Alipoenda nyumbani kwake akapewa barua nyingine ya kupokea mchungaji mwingine, maana huyo wa kwanza alikuwa ameshakataliwa, ya kupewa mchungaji mwingine tena. Yule katibu akanipigia tu simu kwamba bwana, nimepewa tena barua na kiongozi wangu, kiongozi kwamba anakuja mchungaji mwingine. Nikamwambia nyinyi pokeeni tu. Mimi lakini alianza kubishana naye hapo huyo katibu. Bwana, sisi tulishakataa. Sisi hatutaki. Kwa hiyo hatutaki sisi kufanyeje? Kupokea mchungaji mwingine. Alichokifanya yule kiongozi, mimi siku ya Jumatatu akaniita. Alivyoniita nikaenda nyumbani kwake, ilikuwa jioni. Akanipa barua. Alivyonipa barua akasema soma hiyo barua. Ile barua nikaichukua nikasoma. Ile barua ikawa inaniambia maneno haya kwamba tunakushukuru kwa kazi nzuri uliofanya parish ya Simba Chinzaji, lakini upatapo barua hii usifanye huduma yoyote tena katika parishi ile. Barua ikaishia hapo. Mimi nikamuuliza, kwa hiyo nimeandaa mkutano, hata mkutano nisiende kuendesha? Akasema barua inapokueleza upatapo barua hii usifanye huduma yoyote kwenye parishi hiyo. Yaani ni kama sasa kikatili tu. Hasa ndo nikaanza kurejea yale maneno ya kwamba nasikia umetelekeza parish. Sasa baada ya kuanza kufuatilia ndo nikapata sasa picha yote kwamba kiongozi wako alikuja ofisini akasema ulitelekeza parish na ulikuwa unataka kuuza kiwanja cha kanisa hivyo. Kwa hiyo ina maana ikawa hivyo. Kiukweli moyoni niliapa kutokufanya huduma tena ndani ya uongozi wake, na nikagoma kweli kufanya. Nilikaa kama miezi miwili mitatu akinituma kazi fanye, tuma kazi fanye. Lakini mamangu mzazi akaja kusema kwamba wewe umeitwa na Mungu, huyu ni mwanadamu, usipofanya kazi ya Mungu ina maana unampinga Mungu. We fanya kazi. Aliniambia sio mara moja mama. Kwa hiyo akawa ananiambia sitaki, ananiambia sitaki. Lakini baadaye tukaona hebu ngoja nifanye. Kwa hiyo nikaendelea tena na huduma. Lakini kuna kipengele kingine nilikuwa nimekisahau kabla ya hapo. Huyo huyo kiongozi huyo huyo ambaye alinifanyia hivyo huko kwenye parish hiyo, alinikuta mimi hapa nikiwa nikihudumu kama kiongozi wa kanisa moja la parish. Alipokuja pale tukakubaliana kwamba tutafute katikisti atakaye kuwa anahudumu kanisa hili, utakuwa unamsimamia hapa. Sawa sawa. Lakini kabla ya hapo, kabla ya makubaliano yetu hayo, mimi nikaenda kutangaza vizuri iwe hivyo. Lakini ilivyokuja tuko kwenye kikao, mimi sijui chochote kile, akatangaza tu moja kwa moja, kwa kuanzia sasa hivi mchungaji, mimi sasa mchungaji Zabloni hautafanya huduma tena kwenye kanisa lile pale, kanisa hili litashikiliwa na katibu. Watu wote wakabakia midomo wazi. Shida ni nini? Na mimi kwa sababu nikawa sina shida, mimi nikalipokea tu vizuri, maisha mengine yakaendelea. Sasa mtaani wakaanza kutangaza kundi hilo ambalo lilifanya mwanzo yale matukio ambayo niliyaeleza sasa kwamba amefukuzwa pale kanisani kwa sababu alikamatwa ugoni.
Kwa nasikika mtaani.
Ikawa nasikia mtaani hivyo. Napigiwa simu na watu wa kutoka nje ya Nala, wengine mpaka nje ya mkoa huu wa Dodoma, wananipigia simu, nasikia bwana huko umefukuzwa uchungaji kwa sababu umekamatwa ugoni. Ili mbona jipya? Lakini walichoshangaa lile kanisa wakaniita, wakaenda kuniaga vizuri kwa sherehe kubwa tu na zawadi nyingi. Sasa watu ndo wakabakia midomo wazi. Basi kwa hiyo ikabidi nivumilie hivyo. Kwa hiyo kiufupi kwamba hata kwenye huduma yangu mimi Nimeifanya kwa changamoto kubwa sana, na natengenezewa vitu vingi sana ambavyo wanataka nikate tamaa, wanataka nirudi nyuma, lakini mimi maneno ya mamangu huwa nayakumbuka sana alivyoniambia kwamba umeingia kwenye vita hii, usikate tamaa kwa lolote litakalotokea. Na mimi kweli ningekuwa mtu kata tamaa, maana mimi nilianza kazi bado mdogo sana, miaka kama 10 na kitu, lakini mpaka leo bado nashikilia na ninapitia changamoto nyingi tena za kutengenezewa zisizo na ukweli, zisizo na vithibitisho, ili mradi tu kuirudisha imani yangu hasa kwenye huduma yangu.
Kumekuwa na vijana ambao wanakata tamaa kwenye makampuni au kazi ambao wanafanya, na wengine wamekata tamaa kabisa. Unashauri nini vijana?
Yaani mimi nataka niwashauri vijana, popote pale unapotaka kufanya kazi ama kufanya huduma, lazima wenye fitina wapo. Iwe unafanya kazi za kujitafutia pesa, iwe unafanya kazi ya kwako binafsi umejiajiri ama umeajiriwa, iwe unafanya huduma ya Mungu ama kazi yote ile, ndani ya wale unaofanya nao kazi, sio wote watapenda mafanikio yako. Kwa hiyo usikate tamaa hata kidogo. Na ukiona unapigwa vita kwenye kazi ama kwenye chochote kile unachokifanya, ujue wewe unawazidi mambo mengi. Na ukiwa unawazidi lazima upigwe vita. Lakini kwa yule ambaye hawazidi watu, hawezi kupigwa vita, kwa sababu si hana lolote. Kwa hiyo ukiona unapigwa vita popote pale kwenye kazi yako ama kwenye huduma yako, ujue wewe nyota yako ni nzuri na nyota yako inang'ara. Kwa hiyo usikate tamaa. Lengo la hao ili waikatishe nyota yako, warudishe nyota yako, ili wao wafanikiwe kupitia nyota yako. Kwa hiyo kinachotakiwa usikate tamaa. Pambana, endelea kupambana, iwe jambo gumu litakuumiza kiasi gani, iwe litakatisha tamaa kiasi gani, lakini kazana na upambane. Mimi ningekuwa mtu wa kukata tamaa kwenye huduma hii, mpaka leo hii ningekuwa nishaacha muda mrefu sana. Lakini sijawahi kukata tamaa wala sijawahi kujutia mimi kuwa kwenye nafasi hii nilionayo. Kwa hiyo naendelea kupambana na vita sasa hivi nishazoea. Hata nikisikia neno linaongelewa hapo kuhusu mimi sijali wala siogopi, kwa sababu mimi nakuwa niko vizuri na wala hayo sifanyi, hata siogopi. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza hapa, najua kwenye kazi zako unazofanya, kwenye biashara zako unazofanya, kwenye huduma ulio nayo, unapitia vita nyingi sana. Wakati mwingine unaweza ukajuta, ukalia kabisa hapa kulia, lakini usikate tamaa. Endelea kupambana, ila tu simama kwenye haki. Acha wakutengenezee yasiwe ya kweli. Wewe simama kwenye haki na Mungu atakusogeza na atakufikisha sehemu unayotaka kwenda. Yeah.
Okay. Unaambia nini ambao sasa walikuwa wanakufanyia machungu au roho mbaya katika huduma yako? Watu wa namna hii unawaambia nini?
Kwanza mimi hao watu nawaombea sana tu, lakini wabadilike, kwa sababu waangalie jinsi walivyokuwa wakinipiga vita, lakini hawakuwahi kunizidi chochote kwenye huduma, hawakuwahi kunipita popote kwenye lolote, na wala mimi sijawahi kutetereka kwa lolote. Wakati mwingine tu ni aibu sasa zinawashika. Kwa hiyo mimi niwaombe, muombeni Mungu tu, tena muombeni Mungu msamaha, kwa sababu mnafanya kitu ambacho sio, na msiwafanyie watu wengine vitu kama hivi. Ulivyoitwa wewe na mwingine ameitwa hivyo, na kalama uliopewa wewe na mwingine amepewa tofauti. Kwa hiyo kalama yako wewe shikilia hapo hapo ulipokuwa nayo. Kama kuna mwenzako amekuzidi kalama, basi ujue Mungu amempa hicho.
Mtazamaji wa Jimbi TV, nipo na mtumishi wa Mungu Zablon Kusena, anaelezea changamoto ambazo amezipitia katika huduma yake. Naamini na wewe mtazamaji, kuna namna ambayo ulikatishwa tamaa, umepigwa majungu katika kazi yako, lakini mtumishi wa Mungu ametuambia kwamba pambana, lakini usimame katika njia ya haki. Hii ni Jimbi TV, mimi ni Wilson John.